Crazy Rocket now available on PMBet.
Lina, mimi naomba tuanzie hapa. Sitaki kwingi, nataka ugelegele tu hapa. Kidogo kidogo, naomba utimize ahadi yangu Lina, uniambie nikutafute lakini. Lina, naomba Lina ngushikie. Naomba Lina nitimizie ahadi yangu. Tunaanzia hapa.
Nani anatimizaga ahadi?
Lakini Lina, si uliniambia nikutafute?
Ndio.
Nimekutafuta. Haya, tuanze hapa. Sitaki ugelegele mpaka mlingoti wa kwanza mpaka wa mwisho. Bwana mimi aliniambia Faisal akifunga anagaragara kuanzia mlingoti wa kwanza mpaka mlingoti wa mwisho. Lina, tuanze. Naomba ugaragare usilale, sijakwambia ulale. Unaona, naomba Lina anagaragara, amesema mwenyewe. Faisal akifunga siku ya leo anagaragara uwanja huu wote. Mimi nimempa adhabu ndogo.
Jamani, inatosha.
Vipi? Ahadi lakini. Nimeridhika kidogo, ashika sasa tuongee.
Haya, tunaweza kuongea.
Umejisikiaje kutimiza ahadi?
Da, ndio maana nikatoa ahadi nyepesi sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa sina uhakika.
Ulikuwa una uhakika kwamba leo utatoboa?
Nilikuwa sina uhakika kama kweli Faisal leo huenda asifunge.
Sasa salute vipi?
Even though you are defeated, but you have played well and show good performance. How do you see of this game, my friend?
Aya, mzee Saluti, Linda nilianza naye aliniambia kwamba leo Faisal akimfunga anagaragara hapa uwanja huu wote.
Tayari ameshafanya. Ndio maana nilipokuwa pale nikasema hao ni mapolisi ndio wamemnani. Kumbe huyu bwana anatekeleza ahadi. Ila kuna ahadi yake moja amedhulumiwa. GB 64 namuomba ampe hela yake. Mimi ile pale kabisa ni nani, lakini yeye nani ahadi ametekeleza. Pole sana.
Mimi kweli nimetekeleza.
Bwana, nasikia
Lakini huwezi always, nikwambie mzee wa saruti, huwezi kuwa perfect, huwezi kusmile always hata siku moja ukakosa. Lazima kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa kulia.
Kweli huyu kweli mpira.
Kuna wakati wa kulia. Kwa hiyo huwezi kuniambia, ukiangalia takwimu za Azam tangia imeanzishwa, yani kama ametufunga ni mara moja, hii ni ya pili.
Sawa, hata hivyo naye mpira na matokeo matatu.
Sikia huyu alivyokuwa anashangilia sasa na kofia chake hicho.
Kwani wewe Lina leo Azam wamewazidi wapi?
Mimi sio kutuzidi, kilichoniuma kwa nini Faisal afunge?
Faisal kufunga ndo kimekuuma zaidi kuliko hata
Hicho, yani ndo kimeniuma zaidi kuliko kitu chochote. Mimi kufungwa tungefungwa, hasira angetupia na Faisal.
Faisal kwa nini?
Kwa dharau hajashangilia, amefanya hivi. Asante.
Amewashukuru.
Sorry. Si mimi hata mwenyewe juzi ilikuwa nacheza Simba na Mashujaa. Simba alikuwa anafunga magoli. Mashujaa ni timu ya nyumbani, lakini nilikuwa sishangilii, nafanya hivi. Jamani.
Lolote na
Sorry sana. Kwa hiyo yule ndo Zanzibar Finance. Zile simu tayari zimeshaita. Yaani sisi kwa bwana unapigiwa sasa zimeshapokelewa.
Ila game ya leo ulipomwangalia Faisal ameingia akiwa kama mpinzani wenu wa Azam FC, lakini pia ameingia akiwa kama mpinzani wa Stephane Aziz Ki.
Kumbuka Unajua dada, nikwambie kuna lingine alikoswa koswa, yani lile lilikuwa ni goli tena. Yani leo huenda angetufunga hata mawili.
Kwa hiyo alikuwa ndo hatarishi zaidi.
Yani ndo kinachoniuma. Dada ndo yani vingine mimi mpira Yanga mimi sasa hivi hakuna timu ya kwenye pass, accurate pass, short pass fupi fupi. Lakini tuna accurate team, lakini Faisal kwa nini afunge?
Si mchezaji?
Ni mchezaji, kwa nini afunge yeye wengine wasifunge? Mimi hicho tu ndo nitalia nacho leo, kwa nini Faisal afunge?
Kwa kupokonywa alama tatu si kwako shida sana, tofauti na
Sio shida kwa sababu bado tuna range. Njoo wewe unataka kuzidi pointi ngapi? Si 4.
Bado ananizidi pointi 7.
Amesema hizo tatu anazichukua mwenyewe, moja ana
Yaani mimi nina kisasi na wewe.
Kwa hiyo unaenda kumfunga Azam. Jihakikishe si bado na nyinyi mnakutana naye kwenye round.
Yaani
Impossible.
Kwamba uamini kwamba atamfunga.
kwako.
It is impossible.
Yaani unaona?
I'm telling you.
Katika mechi saba, katika pointi 7 na kisasi na wewe, na hii namalizia na baki moja.
When?
Sasa hiyo moja tunatafuta kunguru kamnyea binadamu.
Kisasi kwangu, subiri dogo. Subiri sana kisasi kwangu. Utasubiri sana.
Kwamba unamwambiaje?
Nalipiza.
Unanioa mke wa pili.
Mzee Saluti, ukilipiza kisasi kwa Lina, umekubali?
Baby Zoo, nadhani umesikiliza hii hapa. Baby Zoo mke mzuri dunia nzima. Bila shaka umesikiliza hii hapa.
Umepata mke mwenza.
Aha, kwa hiyo sasa tusubiri sasa hiyo game.
Tena nitakuja na wewe uwanjani, alafu nitakuonyesha huyu bibi, alafu nikuulize umempitisha. Kwa hiyo wewe ndio utampitisha.
Mimi nimesha mzee wa salute.
Akilipiza kisasi cha magoli 5 ama akilipiza kisasi cha kufunga vyovyote?
Akinifunga vyovyote tu.
Mimi namfunga huyu.
Yaani kivyovyote tu.
Kombe mimi ni langu nalihitaji.
We.
Tayari pointi zinaanza kudondoka hizo.
Kasema bwana pale kile
Macho huyu.
Mimi nakwambia kabisa.
Unamwona anatetemeka macho.
Hajiamini.
Uhakika anachoongea.
Zile timu ambazo wanaudhamini nazo sijui nini, hizo sizitaki. Ila kuna game moja, kuna Mashujaa.
Mo akadhamini hata Coastal Union.
Hapana, Hapana, Mo anaangalia, kuna ile fair competition, anajua kabisa mambo haya, hawezi akafanya ujinga wa namna hii.
Unaonaje? Yeye tu atabaki madarakani pale.
Na mimi na draft barua mimi binafsi naituma FIFA kuhusiana na swala hili.
Lina, mmepoteza mchezo wenu ikiwa tayari mna muda mfupi zaidi wa kujiandaa kuingia katika michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ifuata sasa hivi ni Mamelodi Sundowns kutoka kule South Africa. Namna gani sasa mnamwangalia mpinzani wenu ikiwa mnaingia na sura ya huzuni ya mchezo wenu wa mwisho?
Kwa kuangalia kwa macho ya kiroho, yani kwa macho ya kimwili, Mamelodi wanaweza kusema hakuna timu kwa Yanga pale. Unaweza ukakuta kuna yule football analysis wao walikuwa wamekuja leo, kaona tumefungwa atasema timu nyepesi.
Uli mtego.
Kumbe ni mtego huo. Nampa, I'm sending for him the message. Uzuri sisi hatuna iana, tunakwambia ukweli. We are telling you the truth they really.
Huo ndio ukweli mlioweka bayana zaidi.
Tumeweka bayana kabisa.
Leo tumemwona Pacome Zouzoua pamoja na Atola yao wametoka akiwa si hali shwari zaidi. Inamaanisha kwamba tayari ni majeraha. Pengine labda ikatokea mkampata lakini asiwe katika kile kiwango ambacho mmekizoea. Hii inawapa hofu gani zaidi wana Yanga?
Mungu tu aepushie mbali. Jesus Christ, may this Holy Spirit pass away like a shadow. Sitaki, kwa sababu Pacome ni mchezaji mzuri, Yao Kasi ni mchezaji mzuri. Sasa tukiwakosa wote, what will happen there? What will happen? Lakini unfortunately enough, ingawa yani tutawakosa let's say na Aucho tukimkosa, lakini umeona Sure Boy amekuwa akikava nafasi yake very accurate. Ni muda wa kuonyesha uzuri wake, huenda hata wakapatikana wa kukava nafasi, lakini sio accurate kama wao wanaopossess hizo nafasi.
Mtani amefurahi sana leo kudondosha alama tatu, unamwambiaje?
Mtani mimi nasubiri yeye tuje kukutana na yeye au akutane na Azam tuje tuone.
Mimi na yeye atuboi mchezo wake dhidi ya Azam.
Wait, let tusiandikie wino wakati tusiandikie mate wakati wino ungalipo.
Sawa Lina, ukapumzike bwana, utalala leo.
I will sleep because Yanga. Mimi nimekwambia kilichoniuma sio Faisal kufunga. Not otherwise.
Sawa, na huyo ni Lina, yeye anakuambia kimemuuma zaidi ni Faisal Salum Abdallah kutundika bao hapa katika mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC, lakini si kupokonywa alama tatu katika mchezo wao huu wa leo. Hii ni PMTV, tunaendelea kuzungumza michezo. Mimi natoka ina picha safi kabisa na kusogezea director Visan.